Ngoma inaanza pana huyu mwamba anapigwa tu kibao na mpenzi wake, wakati mwamba alikuwa ni bonge moja la tajiri, mwamba alikuwa ni bonge moja la bilionea, lakini sasa hivi mambo yamemwendea vibaya kweli kweli. Aliyekuwa tajiri bilionea sasa hivi hana pesa kabisa, unaambiwa. Na mwamba jina lake anaitwa Olivier. Basi pana huyu dada alikuwa ni mpenzi wake na Olivier. Olivier kipindi alikuwa bilionea, unaambiwa alikuwa anapendwa kinoma na udada, yani mahaba mputa mputa. Hao wawili wanakubaliana kupendana mpaka kufa, lakini baada ya mshikaji bilionea Olivier kushuka kiuchumi na kupoteza kila kitu, basi unaambiwa huyu dada Tanya anajikuta anamfanyia matukio mabaya kwelikweli mume wake kwa sababu kafilisika. Sasa kumbe bilionea mshikaji Olivier yote amefanya ili apime upendo wa mke wake Tanya, anampenda kweli. Na dada Tanya si alijua mume wake kafilisika, sasa akawa anamfanyia bonge moja la matukio, lakini kumbe mshikaji alikuwa anapima upendo wa mke wake tu. Sasa kinachokuja kutokea itakushangaza kinoma, ni majuto tu kwa bibie Tanya. Embu subscribe channel halafu karibu kuutazama mchezo mzima, naamini utaikubali kinoma.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Sasa ngoma inafunguka yakiwa ni majira ya asubuhi na mapema kabisa. Pana huyu mwamba ni bonge moja la bilionea. Mwamba ana pesa mpaka anatamani kujiteka, unaambiwa. Mwamba jina lake anaitwa Olivier. Basi mwamba ile tayari kabisa kana jiandaa kuelekea kazini. Ile amevaa suti yake amependeza kinoma mpaka utamtaka. Basi hakutaka kuondoka hivi hivi. Pana huyu mke wake bado amelala mpaka sasa hivi. Mke wake jina lake anaitwa Tanya. Basi unaambiwa bilionea anampenda kweli mke wake. Ile akana msogelea mke wake Tanya kitandani na anamwamsha kwa mabusu moto moto kweli kweli, unaambiwa. Yani penzi fulani vile pesa kama yote tajiri. Basi dada Tanya anaamshwa na huyu bilionea na anamwagiwa pesa kama zote. Mwamba bilionea anamwaga mke wake, anaenda zake kazini na akamwagia pesa kama zote, unaambiwa. Ile anamjali tu bibi awe makini kweli kweli. Basi na bibi naye mke wake na mwamba akana mwaga bilionea, ile anamwambia tu bye mume wangu, mimi nakutakia tu siku njema, lakini pia take care, kuwa makini kweli kweli. Basi mshikaji kamwagia pesa za kutosha mke wake Tanya, na ile akana ondoka zake anaelekea kazini. Dada Tanya amebakiwa hapa ndani kamwagiwa mkonja kama wote, unaambiwa. Yani kaachiwa midolari kama ya dunia nzima. Basi masaa kaendelea kusonga mbele. Basi bibi Tanya baada ya kuachiwa pesa za kutosha, unaambiwa kaenda kafanya shopping, kanunua masagasaga kama yote, akiwa na rafiki yake. Rafiki yake na Tanya anampongeza tu Tanya, unaambiwa yani kwamba Tanya una bonge moja la bahati, angalia jinsi ambavyo ndoa yako ina amani kweli kweli. Yani mpenzi wako mshikaji Olivier basi anakupenda kuliko maelezo. Yani anakumwagia pesa za kutosha, halafu anakupenda kinoma. Yani da, rafiki yangu Tanya, wewe una bonge moja la bahati. Basi unaambia Tanya ile akana vimba tu, anasema ndio, mimi ndio naitwa Mrs. Olivier, yani napendwa kweli na mume wangu. Rafiki yake kana mwambia tu Tanya, Tanya mshukuru kweli kweli Mungu, maanake unapendwa kuliko maelezo. Tanya anafurahia tu na rafiki yake. Masaa yakasonga mbele. Baadaye mwamba bilionea Olivier amesharejea kutokea kazini, anamkuta mpenzi wake Tanya anamwandalia chakula tu. Ile Olivier akana mgea surprise tu bibie Tanya, unaambiwa. Yani bilionea anampenda kwelikweli bibie, anamjali kuliko maelezo. Yani vibe ni kama lote hapa ndani, penzi fulani vya lina vipengele kabisa. Leo bibie Tanya anakuja kuletewa zawadi kama surprise. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi Olivier pamoja na Tanya hapa ndani, yani mabao yao yanakuwa ni kama yote. Bibie anamjali kwelikweli mshikaji na mshikaji anamjali kwelikweli mke wake Tanya, huku anaendelea kuyaombea mahusiano yao tu ili waendelee kudumu miaka yote, na baadaye wanaendelea kufanyiana masaji. Yani habari inaendelea kuwa kama lote. Bilionea Olivier anajikuta anamjali kinoma mpaka mama mkwe wake, unaambiwa, yani anawapelekea surprise tu. Basi mama ni mamake mko na huyu bilionea, yani anapendwa kwelikweli na mshikaji bilionea, unaambiwa. Na baadaye mama basi anakuja kumwambia mtoto wake Tanya, yani hakikisha unamganda kwelikweli huyu mwanaume, hakikisha unampenda kwelikweli huyu mwanaume. Tanya, hakikisha unailinda kwelikweli ndoa yako, manake huyu mwanaume anakupenda kwelikweli. Yani ukija kumpoteza, kumpata mwanaume kama huyu kipengele, mimi nakwambia. Kwa hiyo endelea kumtengenezea surprise, endelea kumtengenezea mishangao, yani na yeye mwenyewe endelea kuongeza mapenzi kwako, akoleze kwelikweli mapenzi. Na bilionea Olivier amekuja zake kazini, anapiga stori na mshikaji wake. Huko kazini kwa bilionea kazi zake zinaendelea vizuri kwelikweli, unaambiwa. Mara ghafla bilionea Olivier akiwa kazini akana shangana, alitoa surprise tu. Anauliza kalitoa na nani surprise hapa ofisini.
Ofisini, udada msaidizi anasema mimi hata sijui, ila kuna mtu tu amekuja kuleta. Mshikaji bilionea kana fungua hii zawadi, anakuja kutazama, kumbe ni zawadi ambayo ameletewa na mke wake Tanya. Mke wake Tanya anamkumbusha kwamba anampenda kwelikweli mshikaji, unaambiwa. Mara ghafla simu yake ikaa inaita. Bibi Tanya anamjulia tu hadi bilionea anaendeleaje na kazini kwake kukoje. Basi anamtakia siku njema kwelikweli. Majira ya jioni bilionea Olivia amesharejea nyumbani na alikuwa ametoka na mama yake na Tanya, ile alikuwa ameenda kupiga tisi kampeleka jogging, unaambiwa. Basi wanakuja kurejea nyumbani. Ha, Tanya anashangaa tu, mama, ulikuwa umeenda mazoezi? Mama anasema ndiyo, nilikuwa nimepelekwa na mume wako Olivia. Basi alikuwa ananiambia kwamba nikiwa nafanya mazoezi ni nzuri kwelikweli kwa afya yangu, manake uzee huu tena. Da, yani mshikaji bilionea anampenda kweli mke wake Tanya na anampenda mama mkwe ile mbaya. Na ile akawa anapata chakula cha jioni. Siku ambayo inafuata mama yake na Tanya akawa anaondoka hapa mjengoni. Bilionea Olivia kwa jinsi ambavyo anampenda mke wake Tanya na anampenda kinoma mama mkwe, mama yake na Tanya, ile akawa anamsindikiza tu naambiwa, huku anamjali kinoma. Baadaye baada ya mama mkwe kuondoka hapa ndani, basi bilionea Olivia anakuja kurejea hapa nyumbani na mke wake Tanya, ili wanafurahia tu, manake mama mkwe ameshaondoka. Kwa sasa hivi hapa ndani chumbani ni full kupelekeana mikito tu. Mwamba bilionea Tanya ile tayari kabisa anajiandaa kuichakata mbususi ya mke wake haba fulani hivi kama lote chumbani. Mara ghafla wakawa wanashangaa mlango unagongwa. Basi jamaa anamuuliza mke wake, ulikuwa unamtarajia mtu? Lakini mke wake Tanya anasema hapana mume wangu, manake mimi sikumtarajia kabisa mgeni, lakini ngoja nikafungua nione ni akina nani. Bibi Tanya anafungua mlango, anashangaa maafisa wa polisi unaambiwa. Yaani hapa ndani wamekuja mamwela kama wote leo, wamekamata mibunduki kama yote. Wanakuja kumwambia mshikaji Olivia anahitaji kwenda kituo cha polisi cha mjini kati mara moja, manake wanahitaji kwenda kumfanyia mahojiano. Olivia anaonekana ni mhalifu, maafisa wa polisi wanahitaji kwenda kumchukua maelezo. Olivia baada ya kuondoka na mamwela, baadaye amesharejea hapa nyumbani. Olivia anaanza kinoma, unaambiwa bilionea kichwa kinamgonga kuliko kawaida. Basi mke wake Tanya anauliza nini? Olivia kana jibu kwamba kuna rafiki yangu amehamisha pesa nyingi kwelikweli kupitia akaunti yangu, yani ametakatisha pesa kupitia akaunti yangu ya kampuni. Sasa na mimi ndiye ambaye naonekana nimetakatisha pesa, kwa hiyo mimi naonekana mhalifu. Basi bilionea Olivia anaanza kinoma, unaambiwa, yani amekaa hapa mjengoni akiwa na stress za dunia nzima, ili anawaza kinoma. Lakini mke wake Tanya anamfariji kwelikweli kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa, usiwaze na wala hata usipagawe. Basi dada Tanya ile akana mbembeleza tu kwamba usijali, kesho utaenda zako kazini, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Ikani siku ambayo inafuata bilionea ameenda kazini, lakini mapema tu anakuja kurejea nyumbani. Mke wake Tanya anamuuliza shida nini? Bilionea Olivia kana jibu kwamba ofisi zake zimefungwa kabisa kutokana na kesi ambayo inamkabili mshikaji. Manake mshikaji imeonekana anatakatisha pesa, ina maana mshikaji ana kesi ya kuhujumu uchumi. Kwa hiyo mshikaji ofisi zake zimefungwa kabisa. Mwamba amerudi nyumbani akiwa na mawazo kinyama, na mke wake Tanya anakuja kukabidhiwa hii document kwamba hii ndio document ambayo inaonyesha ofisi zangu zimefungwa kabisa. Bibi Tanya akana isoma, mara ghafla akana shangaa mlango unagongwa tena. Ile kufungua mlango, mapolisi mamwela kama wote hapa ndani kutoka kile kituo cha mjini kati wamekuja kumkamata mshikaji kwamba mshikaji hatakiwi kabisa kukaa hapa ndani. Mali zake zote na mshikaji zinakuja kushikiliwa na jeshi la polisi, manake mshikaji ana kesi ya kuhujumu uchumi. Kwa hiyo mali zake zote na mshikaji zinakuja kubebwa na serikali, unaambiwa. Mshikaji anakuja kuambiwa atoke kabisa hapa mjengoni. Basi mwamba amekamata mabegi yake anakuja kuacha mjengo wa kifahari kwelikweli, unaambiwa. Ile anaondoka tu hapa mjengoni akiwa anajutia kinoma. Mwamba anajuta tu, unaambiwa. Da, anasema hata bora ningekuwa mwanachama wa kile chama cha rangi ya mboga mboga za majani, huenda angenisaidia sasa hivi, lakini sasa hivi mali zangu zote zimebebwa. Mwamba anajutia tu, unaambiwa. Nyumba ya mwamba bilionea Olivia ndio inafungwa kabisa na mali zake zote zinabebwa. Basi mshikaji anawaza kwelikweli, hana hata kwa kwenda kuishi, lakini mke wake Tanya akanamwambia usijali, tutaenda kuishi kwa mamangu. Basi kweli akawa anafunga safari. Mshikaji Olivia anakuja mpaka kwa mama mkwe ya pandani aliyekuwa bilionea Olivia pamoja na mke wake Tanya. Sasa hivi anaanza kuishi kwa mama mkwe ya pandani. Mama mkwe ili akana mfariji tu mshikaji kwamba mshikaji Olivia asijali, kila kitu kitaisha, hii kesi itaisha tu. Masaka endelea kusonga mbele. Baadaye mshikaji akana za Masake chumbani, anakuja kumweleza mke wake Tanya kwamba Tanya, mke wangu, nilikuwa nimebakiwa na kiasi cha kama naila milioni 5 hivi, na hiki kiasi cha pesa basi nimetumia kumlipa wakili kuhakikisha kwamba anashughulikia kesi yangu mahakamani na shinda. Manake rafiki yangu ndiye ambaye katumia kuhamisha pesa kwenye akaunti yangu ya kampuni, kwa hiyo mimi sina makosa kabisa. Wakili anaendelea kushughulikia kesi mahakamani, naamini nitashinda. Kwa mke wangu sasa hivi nimebakiwa sina kabisa pesa yote ambayo imebaki, manake nimeshamlipa wakili. Lakini mke wake Tanya akaendelea kumbembeleza tu mume wake, unaambiwa, akiamini kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mambo Olivia leo anavyojaribu kuiomba mbususu kwa mke wake, leo mke wake anamnyima kabisa, anasema eti hana hamu. Kwa hiyo mshikaji Olivia afanye alale tu, manake leo mshikaji alambi kitu, unaambiwa. Na mshikaji Olivia anaitaka kinoma mbususu ili ataondoe mawazo, lakini dada Tanya mke wake anamnyima kabisa. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Bibi Tanya amekuja pa sebreni, amekaa akiwa na mawazo kwelikweli, lakini mamake na Tanya akana Anamfariji tu Tanya kwamba Tanya, usijali mtoto wangu, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Mume wako atarejea tena kwenye hali yake ya ubilionea, ataishinda kesi na nyinyi mtaendelea kuwa mabilionea tena. Kwa hiyo usiwaze kabisa mtoto wangu, endelea kumpenda mmeo na endelea kumfariji. Majira ya usiku akawa anaingia. Basi kweli dada Tanya leo akawa anaona ngoja nimfariji mume wangu, nimpe hata mbususu kidogo aichakate. Mara ghafla mwamba akawa anapigiwa simu na wakili, anakuja kuambiwa kwamba pesa ambayo kalipa haitoshi kabisa. Wanaambia mwamba tajiri Olivia akawa anaishiwa kabisa mpaka hamu ya kuichakata, yani anajikuta ana stress kinoma, yani anajikuta amekatwa vibe kabisa. Da, siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Bibi Tanya anakuja kukutana na rafiki yake. Rafiki yake na Tanya anakuja kumwambia Tanya kwamba Tanya, nimesikia habari, sio mimi ambaye nazungumza, nimesikia watu wanaongea huko mtaani kwamba mume wako Olivia bilionea kumbe alikuwa ni mhujumu uchumi na sasa hivi serikali imeshashikilia mali zake. Nimesikia huko mtaani watu wanamsimanga kinoma mume wako, yani wanadai ya kwamba mume wako ameshafilisika, hana maajabu kabisa. Sio mimi ambaye nazungumza, ni propaganda ambazo zimeshaenea huko mtaani kwamba mume wako alikuwa na hujumu uchumi na sasa hivi kimemlamba, hana hata kumi eti. Huwezi kuamini maneno yanamuumiza kinoma bibia Tanya. Tanya akana ondoka tu. Na huko ni upande wa pili kwa mshikaji Olivier. Olivier akana piga story na mshikaji wake kwamba sasa hivi kila kitu kinamwendea vibaya. Hata wakili ambaye alikuwa anasimamia kesi yake anasema anahitaji kuongezewa pesa ili mshikaji amalize kesi yake. Mwamba Olivier anawaza kinyama unaambiwa, lakini mshikaji wake na Olivier akana mwambia usikonde boy, maumivu kama ya kwako pia alikuwa nayo hata Konde Boy. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa, wewe chukulia simple tu, rejea tu nyumbani. Kweli mshikaji Olivier akana kuja kurejea nyumbani, basi anamkuta mke wake Tanya yupo anaandaandaa chakula. Olivier sasa hivi hana mtu kabisa wa kumfariji, basi akaona hata amsogelee mke wake Tanya ili hata amfariji, manake amemmisi kwelikweli. Lakini mke wake Tanya anajitia yuko busy kwelikweli, anasema mimi napika, hebu kwenda huko. Basi Olivier akana subiria majira ya usiku hata alambe chochote kwa mke wake, lakini mke wake anamkatalia kata kata kwamba mimi sikupi chochote kile, mimi nataka zangu kulala kwanza, mimi nimechoka. Da, unaambia mambo Olivier ananyimwa kabisa haki zake za msingi. Sasa jamani, umoja wetu uko wapi? Haya, mlisema nchi ya amani, sasa amani yetu iko wapi? Haya, nyinyi mnajitiaga watu wa dini, sasa watu wa dini mko wapi? Mbona mje kunisaidia? Watu wa haki za binadamu, haki yangu iko wapi? Mbona nanyimwa kabisa, huwezi kuamini. Sasa miezi ikaendelea kusonga mbele, ikani baada ya miezi kadhaa baadaye, mshikaji amekamata funguo za gari ya mke wake Tanya ili aondoke nayo. Mke wake Tanya anakuja kumnyang'anya kabisa ufunguo kwamba huwezi kuondoka na gari yangu, ondoka kimpango wako. Yani Tanya sasa hivi anaanza kupunguza mahaba kwa mume wake, unaambiwa. Tanya anajitia yuko bisa kinoma, kisilani kama chote. Tanya anakuja kumwambia mamake eti Olivia alikuwa anataka kuondoka na gari yangu, nimempiga marufuku, manake hajajaza mafuta, kwanza mafuta yenyewe ni gharama, kwa hiyo nimempiga marufuku atembee kwa mguu. Mama yake na Tanya ile akana shangaa tu, anamwambia mbu Tanya, kwanza kula chakula. Na huko upande wa pili kwa mshikaji Olivia anakuja kumueleza mshikaji wake kwamba yani sasa hivi nimekuwa natengwa kinoma, sasa hivi najikuta nasimangwa kinoma, mke wangu ambaye nilikuwa nampenda kinoma, mke wangu ambaye nilikuwa namhudumia kila kitu, leo nimejaribu kutoka na gari yake, yani amenikataza kata kata nisiguse gari yake, na isitoshe haki zangu za msingi ndani sipewi, yani nanyimwa kabisa mbususu. Da, basi mshikaji Olivia unaambiwa anamueleza mshikaji wake huku akiwa anajutia tu, yani sasa hivi mshikaji haelewi kabisa ile kapagao unaambiwa. Lakini mshikaji wake na Olivia akanamwambia Olivia, usijali, mke wako atakuwa sawa tu, jaribu kumvumilia, itakuwa labda ana mudi nzuri, jaribu kumvumilia, kila kitu kitakuwa sawa, atarejea kuwa poa tu kama jinsi ambavyo alikuwa mara ya kwanza. Kweli mshikaji Olivia akanamwacha rafiki yake, anakuja kurejea hapa nyumbani kwa mama mkwe, hapa ambako anaishi sasa hivi. Mama mkwe anamuuliza kesi yake mahakamani mshikaji inaendeleaje, lakini mshikaji akanajibu kwamba kesi yake haina tumaini kabisa, bado mambo ni magumu kwelikweli. Da, ile mama mkwe akanaondoka tu. Mambo Olivia anazidi kuwaza kwelikweli, yani mawazo ni kama yote sasa hivi. Basi akana sama zake hapa chumbani, anashangaa mke wake Tanya anakuja kumwambia kwamba mi leo sitaki kula chakula cha hapa ndani, nataka tutoke twende tukale out. Ile mshikaji akana aza tu, manake kila kitu hapa ndani ananyimwa. Basi akanaona okay sawa, ngoja nitoke. Basi kweli wakawa wanatoka wanakuja pande hizo wanapata chakula. Mshikaji Olivia yeye hana pesa kabisa, akijua kwamba mke wake Tanya atalipa, lakini baada ya kula mke wake Tanya anakuja kuondoka tu, anamwambia Olivia atalipa, na mshikaji alikuwa hana pesa kabisa unaambiwa. Halafu linamkuta bonge moja la aibu, maskini ya Mungu, mshikaji Olivia. Da, na ile anakuja kurejea nyumbani, anakuja kumuuliza bibia Tanya. Tanya anamfokea tu mume wake Olivia. Tanya hajali kabisa kuhusiana na Olivia sasa hivi. Olivia anapagawa kinoma, anapiga simu kwa marafiki zake kuomba msaada, yani manake sasa hivi haelewi. Siku ambayo inafuata dada Tanya anapika chakula hapa ndani. Basi mshikaji Olivia anataka ajaribu kupata chakula, lakini anakuja kuambiwa, Olivia, chakula chako hapa ndani hakipo, wewe kwenye bajeti ulikuwa haupo kabisa. Yani bibia Tanya sasa hivi anajikuta hapa ndani anapika chakula cha yeye pamoja na mamake tu. Mume wake Olivia anaambiwa atakula alikopeleka mboga. Da, Mshikaji mambo yake haendi, kesi yake mahakamani haiendi, yani kila kitu cha mshikaji Olivia sasa hivi hakiendi kabisa, unaambiwa. Na mke wake Tanya ndio anampeleka kinoma. Siku zinaendelea kusonga mbele. Hapa kwa mama mkwe ambako wanakaa wanadaiwa bili, unaambiwa. Basi mshikaji Olivia akawa anakuja kumwambia Tanya kwamba kuna ile gari ambayo nilimnunulia mama mkwe na haitumii kabisa sasa hivi, kwa ile gari basi tuuze ili tulipe bills ya pandani. Lakini unaambiwa dada Tanya ile akawa mkali kinoma kwamba hakuna gari itauzwa hata kama haitembelewi, marufuku kuuza gari. Yani wanagombana kinoma hapa ndani. Tanya hayupo kabisa upande wa mume wake Olivia. Basi leo bibia Tanya ile imejiandaa kama anataka kutoka out, unaambiwa. Mshikaji akawa anamwambia kwamba inatakiwa tuuze baadhi ya vitu ambavyo havina umuhimu ili nishughulikie kesi yangu mahakamani nishinde na ili nirejeshe mali zangu. Lakini dada Nanya ile akawa mkali kinoma na hata hataki kabisa kumuelewa mwamba. Ile kwanza akawa anatoka zake tu, unaambiwa. Basi Olivia akawa anatoka hapa nje, anachungulia mke wake anaenda wapi. Anashangaa Nanya anakuja kubebwa na bonge moja la gari ya kifahari. Alafu kuna huyu mwamba ndio anambeba mke wake Nanya na ndio yule anasepa tu sasa hivi. Yani dada sasa hivi anabebwa tu na washikadau. Da, hiki kitu kinamuumiza kinoma mshikaji Olivia, lakini hana namna. Siku ambayo inafuata bibi Nanya anakuja kurejea hapa mjengoni amelewa kinoma, dada hajitambui kabisa. Alafu dada Nanya anamdharau kinoma mshikaji Olivia sasa hivi kwa sababu mshikaji ameshuka kiuchumi, kila ambacho alikuwa anamiliki sasa hivi kipo chini ya mahakama. Kwa mshikaji Olivia yani stress ni kama zote, na dada Nanya hajali kabisa hapa ndani. Yani akiandaa chakula anaandaa chakula chake tu pamoja na mama yake na Nanya, hamjali kabisa mshikaji Olivia. Olivia anakuja kuomba chakula, anakuja kuambiwa wewe chakula chako hapa ndani hakipo, wewe kwenye mgao haupo. Kwa hiyo baba, hebu fanya tu uondoke, manake wewe kwenye mgao haupo. Ile mshikaji Olivia kana ondoka kinyonge kinoma, ile anaanza tu kwa jinsi ambavyo nilikuwa nampenda kinoma Nanya pamoja na mama yake, nikawa nawagia kila kitu kwa kipindi ambacho nilikuwa bilionea. Sasa hivi ona kile ambacho napitia. Basi anapiga simu kwa mshikaji wake mmoja ili hata amuombe msaada, lakini hata nako pia anakosa kabisa pesa mshikaji Olivia, wakati ni watu ambao alikuwa anafanya nao kazi vizuri tu. Da, mshikaji Olivia akajikuta analia kinoma hapa ndani, anajikuta anaumia kinoma hapa ndani, anauliza Mungu, licha ya kwamba mimi nilikuwa siendi kanisani wala msikitini, mbona nilikuwa ni mtu mwema tu, mbona nilikuwa nasaidia watu, lakini sasa hivi hamna kitu ambacho kinafanya vizuri tena kwangu. Olivia anajutia kinoma, analia kinoma hapa ndani, unaambiwa yani maskini mpaka huruma eti. Siku ambayo inafuata basi Olivia kana kuja zake hapa sebreni, anashangaa anamwona mke wake Nanya amemleta mshikaji fulani hivi Sheubwabwa, yani ushe ubwabwa. Basi sasa hivi ndio anaichakata tu mbususu ya mke wake Tanya. Basi mshikaji Olivia anashangaa tu, ndio hivyo tena, manake mshikaji Olivia sasa hivi hana dau kabisa, mpaka masheubwabwa wanajishapia tu mke wake na mshikaji. Da, Olivia anajikuta anaumia kinyama, na sasa hivi yeye hana pesa kabisa, atafanyeje tena? Basi ile akana tazama tu na anakuja kumweleza rafiki yake kila kitu ambacho anapitia. Rafiki yake ni mshikaji ambaye alikuwa anafanya naye kazi kule kwenye kampuni zamani. Mshikaji akana mfariji tu Olivia kwamba Olivia pole, manake Olivia anaeleza kwamba mpaka chakula pale ndani ananyimwa. Basi mshikaji wake akana anamgia chakula Olivia, anamwambia Olivia, sasa hivi usimzingatie sana Tanya, manake atakuua kwa pressure, kwa hiyo jizingatie kwanza mwenyewe. Basi baadaye mshikaji Olivia akanaondoka na kuja kurejea nyumbani, lakini mshikaji anampenda kweli mke wake Nanya, akanaona hapana, hii leo basi ngoja niandae chakula, ngoja niandae surprise, niwaandalie chakula ili mama mkwe pamoja na mke wangu Nanya wakirejea hapa ndani wakute nimeshawaandalia chakula, pengine hata tunaweza kurejesha furaha kama zamani. Kweli mshikaji kaandaa chakula kaweka hapa sebreni. Mara ghafla Nanya anakuja kurejea pamoja na mama yake. Basi Olivia anasema nimewaandalia chakula ili tupate chakula pamoja hapa ndani. Ile wanashangaa alafu wanamcheka kinoma, wanamdharau tu, wanasema hicho chakula chako sio hatuwezi kula, sisi tuna chakula chetu ambacho tumenunua kwenye hoteli. Tanya pamoja na mama yake wakawa wanakula chakula chao ambacho wametoka wao nacho kwenye hoteli. Mshikaji Olivia hiki kitu kinamkata vibe kinoma, hata hayuko sawa kabisa yani. Mwamba anawaza hapa ndani mpaka aelewe, anajiuliza tu mimi nimekosea wapi, mbona majanga yananikuta kiasi hiki, yani mpaka sielewe da. Lakini mara ghafla akana shangaa anapigiwa simu na mshikaji mmoja anaitwa Barista, na anakuja kumpa taarifa nzuri kwelikweli. Anamwambia mtu ambaye alitakatisha pesa kupitia akaunti yako tumeshamkamata, manake alikuwa nje ya nchi, kwa hiyo amesharejea nchini Nigeria na sasa hivi tumeshamkamata, kwa hiyo huenda kesi yako inaanza kuleta matumaini. Basi mshikaji Olivia akana furahia kinoma, manake kwake ni kama muujiza, yani kwake ni kama surprise. Ile akana toka kwenda kushughulikia kesi yake. Ile jioni anakuja kurejea pa nyumbani kwa mke wake Nanya. Ile anaingia chumbani, anashangaa mke wake Nanya amelala na kijana mmoja na bila hata aibu. Ile anamgia mbususu tu, naambiwa hiki kitu kinamuumiza kwelikweli mshikaji Olivia. Yani mshikaji anapagao, mshikaji ana data kabisa. Hiki ambacho anakiona wewe kione tu kwenye movie, yani usije ukaomba ukione live, manake utapagao. Usije ukakimbilia madawa tafadhali, manake kila kitu kitaonekana hakina maana tena kwako. Na ndivyo jinsi ambavyo inaonekana kwa mshikaji Olivia. Ametoka kunje, anaongea peke yake tu, kapagawa, anaumiza kichwa kinoma. Yani mwamba Olivia anachokipitia, maumivu ambayo mshikaji anayapata anayajua mwenyewe, usiombe hata akusimulie. Jioni anakuja kurejea pandani, anafukuzwa kabisa.
Marufuku kuingia hapa ndani. Yani Olivia atafute kwa kuishi, manake hapa ndani sasa hivi hawamtambui tena. Basi mwamba akawa analala nje. Siku ambayo inafuata anaingia hapa ndani kwa mke wake Nanya. Nanya ndo anaishi nao mshikaji Sheubwabwa. Sheubwabwa anamlipia kila kitu dada Nanya, na Nanya anadai ya kwamba sasa hivi hamtambui kabisa mshikaji Olivia. Da, na dada Nanya ili akaa anamgonga kwanza kibao mshikaji, yani anamdharau kinoma, yani anampelekesha kinoma, anamwona ni mwamba ambaye sasa hivi ni mwanaume ambaye hana maana kabisa, ni mwanaume ambaye yani hana lolote lile la maajabu. Na mama mkwe naye anajikuta anamtukana kinoma Olivia kwamba Olivia sasa hivi hapa ndani anakaa bure tu, halipi chochote kile, yani hasaidii kulipa bili yoyote ile, hapa ndani aondoke kabisa. Mshikaji Olivia anatukana kinoma na mama mkwe, yani hapa ndani yamekuwa ni manyanyaso kama yote kwa mshikaji. Mshikaji ana njaa kinoma, unaambiwa. Akanaona basi poa, ngoja nipate zangu tu chakula mimi nichomoke zangu. Bibia Nanya akana kuja Nanya, yani hana huruma kabisa na mshikaji, unaambiwa. Kwanza anakamata chakula anamwagia tu kwamba mwanaume gani unakaa kwa mama mkwe, yani sasa hivi umeishiwa, umefilisika, hauna lolote la jipya, hebu toka hapa. Ile anamwagia tu chakula, unaambiwa. Mshikaji amekaa kinyonge mpaka utamwonea huruma. Ikani siku ambayo inafuata. Basi mara ghafla hapa ndani mlango ukawa unagongwa. Kuna huyu bibi amekuja, ni mdogo wake na Nanya. Mdogo wake na Nanya akanazungumza na Olivia, anamuuliza Olivia, mbona kama hauko sawa? Olivia, mbona kama kuna kitu kinaendelea kwako? Lakini Olivia yeye ni mwanaume, ile akaa anatunza siri tu kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea, kwa kila kitu kiko poa. Mara ghafla bibi Nanya akaa anakuja, anamuita, mdogo wangu, unazungumzaje na Olivia? Embu achana naye. Da, mdogo wake na Nanya ile akaa anahisi kitu. Basi dada Nanya akaa anamwambia mdogo wake kwamba sasa hivi Olivia kafilisika, hana maajabu kabisa yani, kwa hiyo we mpuuze tu, yani thamani yake haizidi hata 10,000. Siku zikaendelea kusonga mbele, mdogo wake na Nanya huyu dada akaa anaendelea kufanya usafi zake hapa ndani. Mara ghafla dada Nanya akaa anamwambia, wewe unafanyaje usafi? Mpe afanye usafi Olivia, ni mwanaume ambaye ana maana kabisa. Olivia anakuja kuambiwa afanye usafi, unaambiwa. Yani sasa hivi mwamba ananyanyaswa kinoma na Nanya. Sasa mdogo wake na Nanya ile anamwonea huruma kwelikweli Olivia, akana kuja anamuuliza mama, kwa nini mnamfanyia hivyo Olivia? Lakini mama anakuwa mkali kwelikweli, anasema haya kuhusu. Basi mdogo wake na Nanya akanaona hapana, anakuja anamfariji kinoma mshikaji Olivia kwamba Olivia, kwa nini wanakutendea hivi na wewe unaweza kuvumilia? Da, yani Olivia una moyo wa peke yako aisee, wanakutendea vibaya kwelikweli, lakini wewe unawatendea vizuri tu na wanaendelea kuishi hapa ndani. Mshikaji Olivia kanaeleza kwamba mambo yake yameenda vibaya sasa hivi kwenye kampuni, yani kila kitu cha mshikaji Olivia sasa hivi kinashikiliwa na mahakama mpaka kesi yake ikamilike. Na kwa bahati nzuri mshikaji ambaye alikuwa ametakatisha pesa kupitia akaunti ya Mwamba sasa hivi yuko nchini Nigeria na kesi inaendelea. Basi mdogo wake na Nanya akana mjali tu Olivia, ili anakuja kumpikia chakula, anakuja kumletea ndani. Mdogo wake na Nanya ni dada mmoja hivi, ana roho ya peke yake tu huyu dada, yani ana roho ya upendo kwelikweli. Mshikaji Olivia akana pewa hiki chakula ambacho kapewa na mdogo wake na Nanya. Mama yake na Nanya akana kuja anamuuliza, nani ambaye amekupa hiki chakula? Mwanaume usiye na maana kabisa, embu kwanza leta hiko chakula, pumbavu. Mama kana mkata mpaka makofi mshikaji Olivia, unaambiwa yote kwa sababu sasa hivi mshikaji kashuka kiuchumi, mali zake zote zimechukuliwa na mahakama. Mshikaji anaonekana hana maana kabisa. Dharau ambazo mshikaji anapitia anajua mwenyewe, unaambiwa. Hapa ndani sasa hivi anakuja kuambiwa aoshe gari, lakini huyu mdogo wake na Nanya wa kike akana muonea huruma kwelikweli mshikaji Olivia, unaambiwa. Da, na ile leo akana anaondoka mjengoni. Basi akana kuja anamkuta Olivia anaosha gari hapa nje, anamwambia Olivia, haijalishi unapitia nini, kitu kimoja nikwambie, uendelea tu kumwomba Mwenyezi Mungu. Mungu ni wa haki na Mungu yeye anajibu kwa wakati tu, usipagawe na wala hata usiwaze kwa hiki ambacho unapitia. Mimi naamini Mwenyezi Mungu kila kitu kinatokea kwa mipango yake. Basi kweli dada mdogo wake na Nanya ile akana ondoka na mshikaji Olivia akana endelea kuosha gari. Mara ghafla akana pigiwa simu kwamba mshikaji Olivia ameshashinda kesi. Mshikaji Olivia mali zake zote anakuja kurejeshewa. Da, na kwa upande wa pili kwa bibia Tanya wakawa wanashauriana na mamake kwamba sasa hivi wamtimue kabisa mshikaji Olivia pandani, wampe talaka, manake amekaa pandani ni mwanaume ambaye hana maana kabisa. Basi mshikaji Olivia baadaye amekaa zake hapa ndani, anashangaa na kuja kupewa talaka na bibia Nanya kwamba mshikaji asaini sasa hivi kila mmoja aishi kivyake, kila mmoja ashinde mechi zake. Maskini ya Mungu Olivia anaasa kwelikweli. Na huko upande wa pili kwa bibia Nanya basi akana piga story na mshikaji Sheubwabu ambaye sasa hivi ndio ameshatengeneza mahusiano na bibia Nanya. Basi mshikaji akana mwambia bibia kwamba nimeagiza kontena langu liko bandari, nahitaji kulipia ili liingie. Kwa hiyo nahitaji dada Nanya uuze hizi mali za mamako ili mimi niingize ile kontena pale, na baada ya kontena kuingia tutarejesha kila kitu na tutaishi maisha ya kifahari kinoma, na hii ndio nyumba ambayo tutaenda kuishi maisha ya kifahari kwelikweli baada ya kuwa nimeshafanya biashara kwenye ile kontena ambalo linaingia. Na mshikaji ili kujitia na mjali kwelikweli bibia Nanya akana mgea surprise, anakuja kumgea zawadi. Dada Nanya kweli akana jikuta anaingia kwenye mtego, anakuja kumwambia mama, mama, itabidi tuuze moja kati ya mali ili tumsaidie mshikaji aingize kontena, na baada ya kufanya biashara basi tutaishi maisha ya kifahari kwelikweli. Unaambia bibia Nanya pamoja na mama yake wakawa wanakubaliana kweli watafanya hivyo.
Na huko ni upande wa pili kwa mshikaji Olivier, kama bahati vile unaambia mshikaji Olivier sasa hivi mali zake zote zimesharudi. Olivier anakuja kumwambia jamaa yake afu kwamba dada Nanya alisema mimi ni saini talaka, kwamba mimi na yeye sasa hivi tunaachana. Basi mshikaji wake na Olivier kanamwambia okay, hamna shida, wewe sasa hivi mali zako zote zimesharudi, wewe saini tu mwachane, atakuja kujutia udada kwa kile ambacho alikuwa anakufanyia. Kwa mshikaji Olivier akana kuja kwa Nanya ili anasaini talaka, anakuja kumgea bibi Nanya. Nanya yeye anafurahia kwelikweli, akijua tayari wameshaachana, yani hatasumbuliwa tena na mshikaji Olivier. Sasa ikawa ni wiki mbili baadaye unaambiwa sasa hivi mshikaji Olivier anaishi maisha ya kifahari kwelikweli. Olivier mali zake zote zimesharudi, manake mshikaji Olivier tayari ameshashinda kesi. Mshikaji hata alikuwa husiki kabisa na hiyo kesi, unaambiwa anaishi maisha ya kifahari kinoma. Na huko ni upande wa pili kwa bibie Nanya. Nanya anakuja kuingia hapa mjengoni kwa yule mshikaji ambaye alimwambia Nanya wauze mali alafu baadaye wataishi maisha ya kifahari kwelikweli na bibie Nanya. Kumbe mshikaji alikuwa ni tapeli, alikuwa anahitaji kumpiga pesa bibie Nanya. Unaambia mshikaji kashaondoka kaenda zake nje ya nchi. Bibi Nanya anakuja kuuliza, anaambiwa mshikaji alikuwa anamtapeli tu na bibi Nanya hana chochote kile sasa hivi hapa ndani. Bibi Nanya ile kimemlamba, anakuja kurejea nyumbani kwa mama maskini ya Mungu. Bibi Nanya anaumia tu, manake tayari wameshatapeliwa na mali zao zote wameshauza. Wanawaza kwelikweli hapa mjengoni kwenye nyumba ya kupanga na bili zinakaribia na hawana chochote kile. Na huku kwa Olivier amesharejesha mali zake, sasa hivi anaishi maisha mazuri kwelikweli, yani mwamba sasa hivi amesharejea kwenye maisha yake ya ubilionea. Sasa huko upande wa pili kwa bibi Nanya akana kuja kupewa taarifa kwamba mshikaji Olivier ameshashinda kesi na amesharejesha mali zake zote, yani mshikaji anaendelea kuwa bilionea tena kama zamani. Mama yake na Nanya akana mwambia Nanya twende tukamwombe msamaha, lakini Nanya akana sema hapana mama, mimi naona aibu kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunamtesa Olivier alivyokuwa maskini, sasa hivi naona aibu kwenda kumwomba msamaha. Basi unaambiwa bibi Nanya sasa hivi anaishi maisha magumu kwelikweli na anateseka kinoma, na mbaya zaidi mshikaji ambaye walikuwa wanamtesa kinoma Olivier kajipata ile mbaya. Sasa kwenye nyumba ya kupanga ambapo wanaishi wanakuja kupewa taarifa kwamba nyumba imeshanunuliwa, kwa hiyo wanapaswa kuhama. Bibi Nanya akana soma hizi document, anakuja kugundua mtu ambaye kainunua hii nyumba kumbe ni mshikaji Olivier. Da, wanashangaa kinoma, yani wanajutia tu kwani walikuwa wanamfanyia tukio baya Olivier. Na Olivier sasa hivi anaendelea kuishi maisha ya kifahari kwelikweli. Unaambiwa ile mama anakuja kwa Olivier anamwomba tu msamaha kwamba Olivier, tulikukosea kwelikweli, Olivier tusamehe. Mama anaomba msamaha kwelikweli kwa Olivier, unaambiwa wakati walikuwa wanamnyanyasa kinoma Olivier. Olivier alivyokuwa anajifanya maskini kama vile mali zake zimebebwa na mahakama na mwamba iko chini kabisa kiuchumi, walikuwa wanamnyanyasa kinoma, walikuwa wanampeleka kinoma. Hii leo amerejea kuwa bilionea, wanajutia tu. Basi wanamwomba msamaha ile mbaya, lakini Olivier ile akaa anagoma kabisa kwamba anataka kuishi maisha yake, hataki kabisa usumbufu na wala hataki kabisa noma na mtu. Mama ameomba msamaha, lakini mama kanyimwa msamaha, unaambiwa. Basi mama na mtoto wake Nanya wakawa wanaondoka tu, manake sasa hivi hawana kabisa kwa kwenda kuishi na wana stress kinoma. Mara ghafla bibi Nanya ile akaa anagongwa na gari, manake alikuwa na stress ile mbaya. Basi mshikaji Olivier akaa anamwonea huruma kinoma bibi Nanya. Olivier nashangaa tu bibi Nanya ndio ule pale anagongwa, kanaenda kumsaidia, lakini mara ghafla mshikaji Olivier akana zinduka. Kumbe yote ilikuwa ni ndoto tu alikuwa anaota mshikaji Olivier. Ni ndoto ambayo mshikaji inamchanganya kinoma. Baada ya kuamka ile anawaza tu kwamba mshikaji alikuwa anaota ndoto, mali zake zote zimebebwa na mahakama na mshikaji kafilisika kinoma. Huyu mwanamke ambaye wanapendana kinoma hapa ndani, mwanamke aligeuka kuwa mbogo akawa anamnyanyasa kwelikweli Olivier. Ni ndoto ambayo mshikaji kaota muda mrefu kwelikweli, ilikuwa inamchanganya kinoma. Yaani mshikaji haamini kwamba yote ilikuwa ni ndoto. Basi anaamka hapa ndani kwenye mjengo wake wa kifahari, ili anaangalia akiwa anawaza kinoma, ilikuwa ni ndoto kweli ile? Mbona kama ilikuwa ni kweli? Mbona kama namna gani? Vipi sielewi. Basi unaambia mshikaji Olivier kanaona hapana, akana kamata simu, anampigia rafiki yake wa karibu kwelikweli, anakuja kumwambia kwamba nimeota ndoto, mimi sasa hivi si nimekuwa bilionea, nimeota ndoto nimefilisika, mali zangu zote zimebebwa na mahakama, halafu mwanamke ambaye nilikuwa nampenda kinoma na mjali, baada ya mimi kufilisika ananikataa kabisa, yani ananyanyasa kinoma, hataki kabisa kwa upande wangu. Ndoto imenifundisha kwamba kama nikifilisika sasa hivi, yani huyu mwanamke Nanya ambaye nampenda kinoma, basi hawezi kabisa kuwa na mimi. Rafiki yangu, embu naomba niambie, hii ndoto ilikuwa ina maana gani? Yani manake sielewi kabisa, hii ndoto imenichanganya kinoma. Embu niambie rafiki yangu, hii ndoto ina maana gani? Sasa sijui ni nini ambacho kitaendelea. Basi kama itaendelea to yake nzuri ya pili, weka mkao robot, mimi sio mtu wa kukuangusha, nitakuletea mapema tu. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali.
Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na kachumbali. Ukishazama humo vinega, bora